Mambo vipi mtazamaji Jilunge Media popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele, Busy Money na kwa imekaa safi kabisa. Hapa naitwa Sports Link, sehemu moja tu ambapo tunakulinki na matukio ya kimichezo ambayo anafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tunakupeleka viwanjani kuweza kufahamu ni yapi ambayo yameweza kujitokeza kupitia viwanja mbalimbali. Leo kupitia Sports Link tunakwenda kulinki na mambo muhimu matano ambayo yanatarajiwa kujitokeza kupitia fainali ya kombe la dunia kule nchini Qatar kwa mwaka 2022, ambapo tunafahamu timu ambazo zimefanikiwa kufika hatua ya fainali ni Argentina kutokea bara la Amerika, lakini pia Ufaransa kutokea bara la Ulaya. Tunasema kwamba Jumapili ya tarehe 18 atumwi mtoto dukani, kwa sababu tunafahamu kwamba timu ambazo zimeweza kuingia kupitia fainali ya kombe la dunia ni timu ambazo zimefanya vizuri kabisa kuanzia group stage, lakini pia hatua ya 16 bora, bila kusahau hatua ya robo fainali mpaka kutinga hatua ya nusu fainali. And this time tunatazamia tarehe 18 siku ya Jumapili wanakwenda kukutana kupitia hatua ya fainali. Ni hatua ambayo timu itakayoweza kuchanga vizuri karata yake ni hatua ambayo itaweza kuneemeka ama kutoka na furaha ya kutosha kupitia usiku wa tarehe 18 siku ya Jumapili. Leo bwana, kupitia mambo matano muhimu ambayo yanatarajiwa kujitokeza kupitia fainali ya kombe la dunia kwa mwaka 2022. Jambo la kwanza ni kuhusiana na mchezaji ghali zaidi duniani, lakini pia mchezaji ambaye ameweka rekodi za kutosha kupitia mchezo wa soka au mpira wa miguu. Namzungumzia Lionel Messi La Pulga. Ni moja kati ya mtu ambaye anatazamiwa na watu wengi, mashabiki wengi kutokea kila kona ya mabara. Nazungumzia Afrika, Ulaya, lakini pia Amerika. Wanakwenda kuitazama fainali ya kombe la dunia kwa mwaka 2022, lakini jambo kubwa ni kwenda kufahamu ni kivipi Lionel Messi atatengeneza ufalme wa peke yake. Imekuwa ni moja kati ya debate kubwa sana ambayo inazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, na hii inazungumzwa kutokana na ushindani mkubwa uliopo kati ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Wote kwa pamoja kupitia ngazi ya klabu, mambo ambayo ameweza kuyafanya ni mambo ambayo kila mtu anazungumza katika upande positive. Lakini vipi katika upande wa timu ya taifa? Hii ni question kubwa ambayo mashabiki wengi wanajiuliza kuhusiana na wawili hao wachezaji ambao wametazamiwa kupitia vilabu mbalimbali, kupitia timu ya taifa. Changamoto kubwa ni kuhusiana na kulipata kombe la dunia, moja kati ya kombe ambalo lina CV kubwa kwa mchezaji yoyote yule. Sasa Lionel Messi anakwenda kukutana na Ufaransa, timu ambayo ina consistency ya kufanya vizuri kabisa pindi tu linapokuja suala la kombe la dunia. Je, Lionel Messi atakwenda kutengeneza ufalme peke yake na kumwacha mbali kabisa asimu wake Cristiano Ronaldo? E bana, katika yale mambo matano muhimu, ili ni moja kati ya jambo ambalo linasubiriwa na mashabiki wengi, lakini pia wadau wa soka, bila kusahau wachambuzi mbalimbali kutokea kila kona ya dunia wa kwenda kutazama ni kipi ambacho Lionel Messi La Pulga atakwenda kukifanya. E bana, jambo la pili katika yale mambo matano muhimu ambayo yanatarajiwa kuweza kujitokeza kupitia fainali za kombe la dunia ni kuhusiana na kikosi cha Ufaransa kuweza kuweka rekodi kupitia usiku wa tarehe 18 siku ya Jumapili. Tunafahamu 2018 Ufaransa aliingia fainali na kukutana na Croatia na kufanikiwa kuwafunga kwa idadi ya magoli 4-2 na kunyakua kombe la dunia. Sasa mwaka 2022 Ufaransa wameingia tena, means kwamba ni mfululizo jamaa wanaingia mara mbili mfululizo, wanaingia kupitia fainali za kombe la dunia. Jamaa anatazamiwa kwenda kuweka rekodi ya kipekee kabisa, kutua taji la kombe la dunia kwa mara mbili mfululizo. Yo, dunia nzima inatazamia kuona rekodi hii ambayo inatarajiwa kwenda kuwekwa na kikosi cha Ufaransa, kama wataweza kuzichanga karata zao vizuri kabisa dhidi ya miamba kutoka bara la Amerika. Nazungumzia Argentina ambayo ina fundi wa soka Lionel Messi La Pulga. Ibana, ni jambo la pili katika yale mambo matano muhimu ambayo yanatazamiwa kuenda kujitokeza kupitia fainali za kombe la dunia. Jambo la tatu muhimu ambalo linatazamiwa kwenda kujitokeza kupitia fainali za kombe la dunia ni kuhusiana na refali wa mchezo ambaye anatokea kule nchini Poland. Tunafahamu tarehe 18 siku ya Jumapili, mtu pekee ambaye anadhamana kuhakikisha kwamba mchezo huu unakwisha salama kabisa, namzungumzia jemedali ama nahodha wa mechi hii ni refa kutokea kule nchini Poland. Sasa baada ya jina lake kuweza kupitishwa kwa kuweza kushiriki kupitia fainali za kombe la dunia, kuwa katikati pale kusimamia mchezo huu hapa, zile sheria za soka, jamaa ameweza kupewa jukumu hilo. Yamezuka maneno kupitia mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao wamejitengenezea kupitia pande mbili. Kuna ambao hawaamini kwamba jamaa anaweza akaperform vizuri kama refari wa mchezo ule pale, kwa sababu wengi wametoa hoja zao na sababu kwamba Poland imeweza kuondoshwa kimashindano na Argentina. Je, refari anaweza kubeba jukumu hili vizuri kabisa, lakini pia ule uzalendo utaifa kuweka pembeni? Hiyo ni moja kati tu ya debate ambazo zinazungumzwa, debate za kisoka ambazo sio muhimu sana, lakini zinazungumzwa kupitia fainali ya kombe la dunia. Refari kutoka nchini Poland, jamaa anapewa jukumu la mabilioni ya watu ambao wanatazamiwa kutazama mchezo huu wa tarehe 18 kati ya Argentina kutoka bara la Amerika, lakini pia Ufaransa. Nani ambaye atakwenda kutisha? Je, refari atasimamia vyema kabisa zile sheria za soka ambazo zinatambulika na FIFA? Ni jambo la kulitazama, lakini pia ni jambo la kusubiria kupitia Sports Link. Tutakuletea baada ya mchezo. Je, ni yapi ambayo yameweza kujitokeza? Jambo la nne kupitia fainali za kombe la dunia kwa mwaka 2022 ambalo linatarajiwa kuweza kujitokeza ni kuhusiana na uwepo wa mchezaji Lionel Messi, lakini pia kwa upande wa Ufaransa yupo Kylian Mbappe. Ni moja kati ya majina ambayo yamepewa nafasi kubwa kufanya vizuri kabisa kupitia fainali ya kombe la dunia, lakini mpaka this time tunazungumza wamefanya vizuri, walitabiriwa, lakini pia wamefanya vizuri kabisa. Tunafahamu kila mashindano kuna hatua ambayo wachezaji binafsi wanagombania. Kwa hapa tunazungumzia yupi ambaye atapata nafasi ya kutoa uchezaji bora ama ufungaji bora kupitia fainali ya kombe la dunia kati ya Lionel Messi, lakini pia Kylian Mbappe ambao wote wana idadi nzuri ya magoli kupitia mataifa yao. Sasa itakuwa ni bato kati ya Messi, lakini pia ni bato kati ya Kylian Mbappe. Mbappe anataka kuonesha umma kwamba amecheza na kikosi ambacho kina mchezaji ambaye anatazamwa na dunia nzima, lakini pia Mbappe anataka kuonesha sasa ile thamani ambayo anapewa na klabu ya soka ya PSG ambayo pia Lionel Messi anacheza kupitia timu ile pale. Sasa Kylian Mbappe mechi ya tarehe 18 siku ya Jumapili ana kibarua kizito zaidi kuweza kuwaaminisha mabosi wake wa PSG, lakini pia mashabiki ambao wanamtazama kwamba yeye kwa sasa ndiye bora kupitia mchezo wa mpira wa miguu duniani. Ni yapi Mbappe atafanya? Lakini je, kwa upande wa Lionel Messi atakubali kijana mdogo kabisa ambaye amemtazama akiwa anacheza, lakini this time anakutana kupitia mechi moja? Messi atakubali dharau iweze kutembea kwa Mbappe kuweza kufanya vizuri mbele yake? Hiyo ni mambo ambayo tunatazama kuweza kujitokeza kupitia yale mambo matano muhimu kupitia fainali ya kombe la dunia kati ya Ufaransa lakini pia Argentina kutokea kule bara la Amerika ya Kusini. Lakini pia jambo la tano muhimu ambalo tunakwenda kufunga yale mambo matano muhimu ambayo yanatarajiwa kuweza kujitokeza kupitia fainali ya kombe la dunia ambalo kilele inafanyika siku ya tarehe 15 siku ya Jumapili kule nchini Katari. Jambo la tano muhimu ni kuhusiana na tuzo ya Ballon d'Or. Yeah man, tuzo Ballon d'Or ni moja kati ya tuzo ambayo mchezaji yoyote ambaye anacheza soka la kimashindano anatamani kuweza kuipata. Tunafahamu Lionel Messi ndiye kinara, mtu pekee ambaye anaongoza kwa kutoa tuzo hii hapa. Na je, vipi kuhusiana na Kylian Mbappe, mchezaji ambaye anatamani kila kukicha aweze kuitwaa tuzo hii ya tuzo ya Ballon d'Or, tuzo ambayo inatazamwa kuwa na wafuasi wengi ambao wanaifuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Mechi ya tarehe 18 inatajwa kuwa ni mechi ambayo inakwenda kutoa picha ya nani ambaye anastahili kuitwaa tuzo hii ya Ballon d'Or ambayo inashikiliwa na mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Real Madrid, Karim Benzema ambaye amefanikiwa kuitwaa. Atakayefanya vizuri kupitia fainali ya kombe la dunia tarehe 18 siku ya Jumapili, wachambuzi lakini pia wadau wa soka wanatabiri kuweza pia kung'ara kupitia upande wa tuzo ya Ballon d'Or, kwa sababu mashindano ya kombe la dunia ni moja kati ya mashindano ambayo yanatazamiwa kwa ukubwa zaidi, lakini pia ni mashindano ambayo yanampa mchezaji CV ya kutosha. Nani, Messi ama Mbappe?
Atastahili kutoa tuzo ya Ballon d'Or? Tunafahamu Messi anazo kapuni, lakini pia ndo kinara. Vipi kwa upande wa Kylian Mbappe? Je, atatamani kumwona Messi akiendelea kuzeeka kabatini tuzo za Ballon d'Or, ili hali anayo nafasi kubwa ya kuweza kufanya mageuzi na tuzo ikageuka upande? Ni jambo la kusubiria tarehe 18 siku ya Jumapili, kipi ambacho kitakwenda kujitokeza. Ebami Jackson Jambele, Busy Man inakuwa imekaa safi kabisa. Haya ni mambo matano muhimu ambayo tunatazama kuweza kujitokeza kupitia fainali ya kombe la dunia kwa mwaka 2022 ambapo zinatarajiwa kufanyika kule nchini Katari, ambapo timu ambazo zitakwenda kukutana ni Ufaransa kutoka bara la Ulaya, lakini pia Argentina kutoka bara la Amerika. Kipi ambacho kitajitokeza? Tusubirie kuona tarehe 18 ni yapi ambayo ataweza kujitokeza. Mimi ni Jackson Jambele, nyuma kamera Shadi Brown ndo anasimamia vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunang'aa kupitia setup za Jilunge Media. Until next time, tuseme tu hatuna la ziada.